Waandishi wa habari wa mkoa wa Dar es Salaam na jiji la Dar es Salaam kwa ujumla wake, tumeitana siku hii ya leo ili tuweze kuzungumza mambo kadhaa ambayo yanaendelea katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Jambo la kwanza la muhimu, mtakumbuka ninyi waandishi wa habari, siku ya jana na juzi kuna message ambayo imezunguka karibu nchi nzima ikihamasisha kuwepo na migomo katika baadhi ya mikoa ya Tanzania bara na sehemu kongwe ya kibiashara inayoitwa Kariakoo. Uhamasishaji huo umefanywa na baadhi ya wafanyabiashara ambao wanaweza kuwa wana malalamiko ya dhati kabisa kuhusu biashara zao. Hata hivyo, nimesimama mbele yenu leo kuzungumzia kuhusu mienendo ya migomo hiyo ambayo imeonekana ikitrend katika baadhi ya mitandao ya kijamii hapa nchini. Jambo la kwanza, ndugu waandishi wa habari, jambo la kwanza ambalo tumelifanya ni kukaa zaidi na mara kwa mara na wafanyabiashara katika soko la Kariakoo na baadhi ya wafanyabiashara wa mkoa wa Dar es Salaam ili kuweza kujadili na kuzungumzia masuala kadhaa yanayohusiana na changamoto za wafanyabiashara, zikiwemo baadhi ya changamoto ambazo zimekwisha anza kufanyiwa kazi na Wizara ya Fedha, Wizara ya Viwanda, halmashauri zetu za jiji la Dar es Salaam pamoja na sekta zingine muhimu ambazo zimekuwa zikilalamikiwa. Pamoja na hayo, katika meseji hiyo ambayo ilikuwa ikizunguka ilionyesha pia kwamba mfanyabiashara yoyote ambaye atagoma, basi mkuki wa moja kwa moja katika macho yake utamkuta. Nami waandishi wa habari nisimame tena mbele yenu kutangazia umma kwamba masuala ya mgomo wa wafanyabiashara yasichukuliwe kuwa ni jambo la pamoja, bali kila mmoja awe na tafakari ya kutosha kabla hajafikia wazo hilo la kufunga biashara. Masuala ya kibiashara, ndugu zangu waandishi wa habari, ni jambo linalomhusu mfanyabiashara mmoja mmoja, na kwa mantiki hiyo nitoe rai kwa wafanyabiashara wote wa mkoa wa Dar es Salaam kutoingia katika mikumbo yoyote ile ambayo mwisho inaweza kusababisha majuto. Ndugu waandishi wa habari wa mkoa wa Dar es Salaam, mtu yoyote ambaye anaweza kuleta ubabe, kutokusikilizana, maana yake serikali nayo inaweza kuamua kufanya hivyo hivyo, jambo ambalo hiyo sio falsafa hata kidogo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini ndugu zangu waandishi wa habari, katika moja ya hatua kubwa ambayo imekishapigwa katika nchi yetu ni pamoja na kuridhia kuanzishwa kwa ofisi maalum inayoitwa Ofisi ya Usuluhishi wa Masuala ya Kikodi, ambayo kwa Kiingereza inaitwa Tax Ombudsman Service, ambayo ofisi hii imefunguliwa rasmi chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ofisi hii kazi yake kubwa itakuwa ni kupokea malalamiko ya wafanyabiashara na kuweza kuyafanyia kazi yale ambayo yanafanyiwa kazi. Lakini jambo jingine la muhimu sana, ndugu waandishi wa habari, masuala yote ambayo wafanyabiashara wameweza kutueleza sisi kama serikali tayari yameshaanza kufanyiwa kazi kwenye baadhi ya mambo, lakini yapo ambayo yatachelewa kwa sababu ni masuala mtambuka yanayohusu sheria. Kwa mfano, uondoaji wa service levy, uondoaji wa VAT na masuala mengineyo ya namna hiyo. Hayo yote yatasubiri tamko la kisheria ambalo huanzia bungeni na mwisho wa siku hurudi tena kwa wananchi kama sheria iliyokushapitishwa ama inayoondoa ama inayoongeza masuala hayo machache. Kwa mantiki hiyo, ushauri wangu ni huu ufuatao kwa wafanyabiashara wote nchini na hasa wa mkoa wa Dar es Salaam. Tukiendelea kuiona migomo kama ndiyo suluhisho kubwa la kutatua matatizo yetu, kamwe tutakuwa tunapotea, kwa sababu hata sisi watumishi wa umma sio kwamba tuilalamikie serikali, na sisi watumishi wa umma pia tuna mambo yetu mengi sana ambayo huwa tunapaza sauti kuilalamikia serikali, lakini tuna namna yetu pia ya kuweza kuyafikisha malalamiko yetu kwa serikali. Lakini pia watumishi wengineo, waandishi wa habari na watu wengine, sio kwamba hawana malalamiko, wanayo malalamiko, na mara nyingi waangalia namna sahihi ya kuweza kuyafikisha malalamiko hayo kwa serikali. Hebu tufikirie kwa kidogo sana, daktari akigoma, mahospitali yetu, wagonjwa wetu, nani atawatibu? Mahakimu na majaji wa Kigoma, wale walioonewa katika kesi zao walioko katika baadhi ya vituo, nani atawatoa? Lakini madereva wa Kigoma, nani atasafirisha baadhi ya watu wetu kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine? Lakini pia sekta zinginezo pia wa Kigoma, je, nchi itafikia wapi? Kwa hiyo niendelee kuasa kwamba Migomo hii sio suluhisho hata kidogo la mambo mbalimbali ambayo yanaendelea kutokea katika nchi yetu. Hebu tufuate zile falsafa nne za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba ni muhimu kwa pamoja tukalijenga taifa letu, lakini muhimu tukawa wastahimilivu, lakini muhimu pia tukasubiri reforms ambazo tayari zimekushaanza kuchukuliwa hatua. Na kwa mantiki hiyo, tusipovumiliana tukawa wastahimilivu, inawezekana tukaharibu Tanzania na tukaharibu Dar es Salaam yetu. Ndugu waandishi wa habari, Dar es Salaam inapendeza hivi ilivyo. Kamwe tusitafute sura nyingine ambayo inawezekana baadaye ikaleta majuto ambayo sote yakatuingiza pabaya. Mtu mmoja mmoja anapohamasisha masuala ya kimigomo, inawezekana kwake ikilikuwa ndio kipindi cha likizo, basi asikushawishi wewe mfanyabiashara mmoja mmoja mwenye mkopo kutoka benki ambaye unategemea pia uweze kulisha familia yako kwa kipato cha kila siku. Ukifunga biashara yako ukakaa zaidi ya wiki moja hujafungua biashara yako, benki watahitaji pesa yao, watoto watahitaji kwenda shule, mama atahitaji kutibiwa, lakini zaidi maisha yako kwa upana wake yatakuhitaji uwe na fedha, jambo ambalo kama biashara zikifungwa katika mnyororo huo, tujue kwamba vitu vingi vitasimama. Naomba nihitimishe kwa kusema wote tuungane kwa pamoja, wote tuungane kwa pamoja kuijenga Dar es Salaam yetu. Migomo sio suluhisho hata kidogo, wala tusiishabikie, kwa sababu mwisho wa mgomo inaweza ikawa ni vita ndogo ambayo ikamwathiri hata asiyekuwa na hatia. Mungu ibariki Dar es Salaam, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Punde Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atashiriki na pengine atakuwa mgeni rasmi katika kufungua soko la Kariakoo ambalo liliungua kwa miaka miwili iliyopita. Soko hilo, ndugu waandishi wa habari, sasa liko mwishoni na muda wote kutoka sasa, maana yake baadhi ya vitu vitakamilika. Soko hilo, ndugu waandishi wa habari, limetengenezwa kwa si chini ya bilioni 28 ambazo ni pamoja na fedha ya mkandarasi mjenzi na mkandarasi mshauri. Pamoja na hayo, utaratibu wa kuingia katika soko la zamani la Kariakoo na soko jipya lililokushajengwa itakuwa kama ifuatavyo. Jambo la kwanza, tayari kuna kanzidata ambayo ilikwisha pata majina yote ya wafanyabiashara waliokuwepo awali. Lakini namba mbili, tayari kuna kanzidata ambayo inaonesha madeni sugu ya wale wafanyabiashara waliokuwepo awali. Na kwa mantiki hiyo, kupitia uongozi wa soko la Kariakoo chini ya mwenyekiti wa bodi Mama Hawa Ghasia, wameweka utaratibu mzuri kwamba hata kuwepo hata mtu mmoja atakayeruhusiwa kuingia kwenye soko hilo kwa yule aliyekuwa na madeni, lakini hata kuwepo hata mmoja kuingia tena kwenye soko hilo atakayekataa utaratibu wa kusaini mikataba kama ilivyokuwa awali. Pamoja na hilo, soko hilo litachukua wale wafanyabiashara wa zamani, lakini pia ujenzi wake umekuwa ni wa kisasa zaidi, kuwa na maduka au kuwa na vizimba vingi ambavyo pia vitachukua wafanyabiashara wengine wapya watakaoomba kwa utaratibu utakaotangazwa hapo baadaye. Na kwa mantiki hiyo, tunapojiandaa kulifungua soko hilo na kuwa kama kitovu cha kibiashara, kuzindua kwa masaa 24, ni muda mwafaka sasa wa kuitangaza Dar es Salaam kama kitovu cha amani na kama senta kubwa sana ya uwekezaji na kama senta kubwa ya biashara hapa Dar es Salaam. Kariakoo inaunganisha Kongo, Kariakoo inaunganisha Malawi, Kariakoo inaunganisha Zambia, Kariakoo inaunganisha baadhi ya nchi za Afrika Mashariki na Kati. Kwa mantiki hiyo tunaunganisha kwa kuwa Kariakoo wanapokea mizigo mingi inayokuja kwa bandari ya Dar es Salaam kuelekea kwenye nchi ambazo hazina bandari au nchi ambazo hazina bahari, tunazoziita ni landlocked countries. Na kwa mantiki hiyo, kwa wale wote ambao watapata nafasi ya kuingia kwa kuomba kwa utaratibu utakaotangazwa na wale watakaokosa, kisiwe tena kigezo cha kuanza kuvurugana na kuweza kupoteza amani iliyokushajengwa kwa muda mrefu. Minong'ono pia ambayo inaweza ikadhani kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haina utaratibu mzuri wa kuweza kubaini, kufahamu, kuainisha wale wote ambao wanaweza kuwa wanahusika kwa namna moja ama nyingine kutuma jumbe katika mitandao mbalimbali ya kijamii. La hasha, serikali yetu ina vyombo imara na hata hapa napowaelezeni tayari ipo kazini na inaendelea na utaratibu ambao si muda mwafaka sana kuutaja kwa kuwa utakuwa unapoteza ushahidi wa msingi. Pamoja na hayo, Kile kitu kilichoandikwa katika vyombo vya katika mitandao, anaweza kuwa ameandika muhusika wa wafanyabiashara, kiongozi wa wafanyabiashara, chizi kutoka barabarani, mwenda wazimu wa kawaida, mtoto mdogo, mchezea mitandao, mtu yoyote yule anaweza kuwa ameshiriki kuandika. Na ndio maana baada ya kumhoji kiongozi wa wafanyabiashara wa taifa, naye amekana kutohusika na jambo hilo. Baada pia kumhoji kiongozi wa wafanyabiashara wa Kariakoo, naye amekana kuhusika na masuala hayo. Na kwa mantiki hiyo, ukikuta mahali kuna kurushiana mipira ya kukataa kuhusika na jambo hilo, maana yake serikali inapata upenyo na mwanga mpana wa kuweza kushughulikia masuala hayo kidijitali zaidi bila kuleta. Ndugu waandishi wa habari, mtakumbuka pia kwamba awali katika moja ya maelezo yangu nimesema yapo baadhi ya malalamiko ya wafanyabiashara ambayo kwa hakika yanahitaji ku overhaul system ya kodi, kwa maana yake inahitaji overhauling of tax system in Tanzania, na ambalo jambo hilo litakuwa ni la muda mrefu kwa kuwa huenda bungeni na pengine huhusisha wataalamu zaidi. Kwa hiyo katika hili tuliomba kwamba tuendelee kuwa wavumilivu mpaka hapo ambapo taratibu zote za kimihimili zitakapokuwa tayari zimekwisha launch ama kuanza utaratibu maalum wa kushughulikia masuala hayo kisheria. Lakini jambo la pili, migomo hii inapotokea, ndugu zangu wanahabari, huwa inaweza kuwa katika sura mbalimbali. Moja, huwa inaweza kuwa katika sura ya kweli kabisa kwamba mfanyabiashara analalamika. Lakini jambo la pili, huwa inaweza kuwa katika sura ya kikundi cha wanasiasa kugeuza wafanyabiashara na kuwa kama lango la kisiasa. Kwa hiyo assumption ya pili ya migomo hii huwa pia inaweza kutazamwa katika ulingo mwingine wa kisiasa. Na ndio maana nasema haya yote yatakuja kuthibitishwa baadaye pale ambapo taratibu zote za kiuchunguzi zitakapokuwa zimekamilika na pale zitakaporuhusiwa kushare na ninyi waandishi wa habari kwa maslahi mapana ya taifa letu. Mwisho, kama nilivyosema awali, kamati ile ya Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mtakumbuka kwamba alikuja pale kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Waziri Mkuu naye peke yake hawezi hata kidogo kubadilisha sheria na kuwa kitu kingine. Na ndio maana hata baadhi ya wafanyabiashara na uongozi wao leo au kesho watakutana na kamati ya bunge ya kudumu inayohusika na masuala ya biashara kama sehemu ya mchakato wa awali wa kuelekea kwenye mabadiliko madogo ya kisheria pale itakapofaa. Jambo nyingine la mwisho kabisa ambalo nitaka pia kusisitiza, kama nilivyowaambieni siku chache zilizopita, kodi sio jambo la hiari. Kodi sio jambo la hiari. Utakapogundua watu wanasema tunataka tuhamasishe wafanyabiashara walipe kodi kwa hiari, mjue kabisa kwamba kinyume cha neno hiari ni kodi na kinyume cha neno kodi ni hiari. Yaani neno hiari na kodi havikaagi pamoja. Hiari is a forced, is a mandatory, ni compliance. Kodi lazima ulipe kwa namna yote ile, kwa utaratibu wa nchi yetu. Ila sasa approach za kuweza kulipa kodi ndizo ambazo baadhi ya wafanyabiashara wanazilalamikia. TRA, moja ya ofisi yake TRA ni kwenye maduka ya wafanyabiashara, na moja ya ofisi pia za TRA ni kwenye magodauni ya wafanyabiashara. Moja za ofisi za TRA ni bandarini na mahali popote ambapo pana makusanyo ya serikali. Kodi halipi mfanyabiashara, kodi analipa mnunuzi wa mwisho wa kitu alichonunua. Mfanyabiashara hubaki kuwa wakala tu wa makusanyo ya fedha inayotoka kwa mnunuzi mmoja mmoja ili kuipeleka serikalini. Na mwisho, mfanyabiashara atakapozishika fedha nyingi huanza kuziuma, huanza kuumia, kuna namna kuzirudisha tena serikalini. Nitoe wito wafanyabiashara wote, mtakapokuwa mmekwisha kusanya fedha serikali, ipelekeni serikalini haraka ili msishawishike kuitumia kwenye mambo mengine.